Sema lakini ukweli daktari.
Ni mtoto ako wapi?
Mtoto Shiko aliabort.
Okay.
Aliabort.
Aliabort.
Mtoto aliabort.
Nani alimwambia abort?
Mtoto wangu.
Kandi ni mtoto wa nani?
Kinywa.
Acha tu aseme ukweli.
Dadi we kaa tu hapa, kaa tu hapa.
Eti? Unasema? Anaitwa
Dawa inafanya kazi, atasema kila kitu.
Steven Kinywa.
Steven Kinywa.
Ndio.
Alafu hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea bado kufuatilia story ya Tyson, na Tyson alikuwa amesema anataka kuona daktari, na mimi nimejaribu, nimepigia daktari hata kama alikuwa busy mahali, ameweza kufika hapa. But before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share this video. Daktari, habari yako?
Niko salama. Nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefika kwa hii kikao. Na najua bila shaka baada ya siku kile kitu ambacho kimetuleta kwa hichi kikao ama huu mkutano tutakuwa tumejua ama tumepata. Na naamini kwamba mambo yote tutayaweka wazi leo. Nashukuru sana.
Yeah, asante sana daktari. So
Sasa huyu ni daktari ama ni guni wa Ruto mmeleta hapa?
Guni wa Ruto.
Mbona amejifunikanisha hivi? Mimi kwanza ni daktari wa DNA.
Wewe wacha nikwambie, we tulia. Utaona
Kwani si daktari wa
Daktari anafaa avae
daktari akifanya kazi yake.
ukweli?
nini vitu?
Utaona, we tulia.
Kwani ni daktari?
Okay.
The reason why tumemuita, amesaidia watu wengi na tumeona na tunamjua. Sasa nyinyi chekeni tu. Chekeni tu venye mnacheka. Lakini chenye imetuleta
Huyu daktari ni
hapa leo tutajua kupitia daktari.
Ah, sawa wenye daktari.
Hata labda ni Tyson amemuhaya juu anakaa
Mimi
Huyu
goon na
namwamini
anakaa guu na amekuja
tena amejifunika.
sababu
kutupiga ama
Uko na pesa ni nini huwezi fanya?
kazi yenye huyu daktari anafanya ni kazi safi na amesaidia watu wengi.
Daktari
Hata Jay ni shahidi.
amesaidia kina nani? Sasa huyu anaweza saidia nani huyu?
Unaona?
Huyu.
Ndio maana niliambia Jay amuite akuje hapa. Huyo daktari anataka kutuambia kila kitu na lazima leo ukweli itajulikana.
Tafadhali acha kumisuse jina daktari. Usimisuse jina daktari. Juu akae kama daktari.
Sawa basi. Oh, ni sawa basi. Si daktari. Wacha basi. Daktari.
Najua hawa ni wageni, hatujakutana nao kwa njia moja ama nyingine. Na najua wanataka kunijua zaidi. Sasa kile kitu ambacho nitawaambia ni kwamba baada ya hiki kikao watakuwa washanijua mambo yangu vile, kazi yangu vile mi huwa nafanya. Najua sasa bila kufanya kazi ama kuambia vile mi huwa nafanya kazi hawataamini. Wanataka kudhibitisha.
Kwani unafanya kazi na mdomo na juu sioni vifaa za udaktari.
Unajua, acha nikwambie.
Eh?
Unajua umejaza kiburi kwa kichwa mpaka hata kitu yenye unaona kwa macho huwezi amini.
Anafanya kazi kiburi nao nilizaliwa nayo.
Sasa daktari mgani?
Nimekuambia mimi namwamini na amesaidia watu wengi sana.
Okay, sawa wenye daktari.
Sawa. Okay.
So,
Mama Candy, tulia kwanza, daktari ameitwa afanye kazi.
Ni sawa. Sawa wenye daktari.
Maneno ambao hii ambao unaingili
Ni sawa, huyu ni daktari wenyu saa tunamheshimu basi. Wacha basi tuone. Sasa huyu anaweza fanya nini?
daktari wetu, daktari wetu
Kwani ni wakina nani?
Na kwani na kina nani ameitana? Sisi tuliitana.
Sawa basi. Sawa, acha.
Na hata huwa hatakai daktari.
Eh?
Sawa, tutulie. Daktari.
Sasa Mama Candy, habari yako?
Habari yangu ni kama tu venye iko.
Kandi, habari yako?
Mimi niko poa.
Tushaonana kwa njia moja ama nyingine.
Hapana.
Naona imekuja hapa mnaongea mambo mingi sana. Lakini sasa niko na imani kwamba leo mtanijua. Kijanangu Tyson, habari yako?
Niko poa daktari.
Kijana wake.
Yeah.
Uko salama?
Kwa salama.
Mzee habari?
nzuri.
Niko na uhakika kwamba baada ya siku hii siku kuisha, mtakuwa mmejua kweli ni mambo gani yamekuwa yakiendelea kwa familia yenu. Maana kwa hii familia yenu kumekuwa na mambo mengi sana. Maana hata ukiangalia huyu mama
Aki usitoe kitu tukuone.
Wewe tulia, tulia daktari ongee.
Mimi siwezi ongea na mtu mwenye simuoni sura.
Tunataka kujua ukweli. Wewe nimekuambia daktari, sema kila kitu hapa leo.
Tulia.
Nisaidie daktari. Hao watu wamenitumia ya
Mimi nataka kumuona
Hapa
kutosha.
sura.
Eh?
anamwaminia kwani ni mganga ni
Mmenitumia vibaya nyinyi.
Kwani umetuletea mganga?
Eh? Hakuna cha huu ni daktari.
Tulia. Okay, sawa.
Mama Candy, tulia kwanza, daktari afanye kazi.
sawa, sawa.
Okay.
Mbona uko na kiherehere kama bibi ya chief?
Ameitwa, wacha kwanza afanye kazi. Kiburi hii ndiyo ambayo umeleta hapa
Hebu tulia.
Wewe.
Hebu tulia basi.
Hebu mzee.
Mzee, hebu tulia.
Wewe.
Tulia.
Usinijaribu.
Sawa. Naomba tutulie. Acha tupe daktari muda afanye kazi yake, tujue haswa ni nini inaendelea. Daktari.
unajua ndio tuanze Hii shughuli lazima tujue kweli haswa ni kitu gani kinaendelea kwa hii familia. Ukiangalia huyu mama sura ambayo ameonyesha hapa hivi mbele yenu ni ile ile tu sura moja ambayo anaonyesha, hataki kuificha. Ni hiyo ndio sura yake ya ukweli. Ni mtu ambaye ako na mambo mingi sana, na kuna tabia fulani anafanya ambazo ni za kishetani. Na si kuanzia kwanza saa hii, ni kutoka kitambo sana. Maana hata sasa hiyo tabia pia unakuta amefunza mpaka mtoto wake. Kuna yale mahusiano akiwa mchanga sana, kabla hata aamue kwenda kutafuta kazi akajikuta kwa huyu mzee. Akiwa mdogo, rika kama ya huyu msichana, ile wakati mtu anakuanga katika
Daktari, unasema hii tabia ameanza kitambo. Daktari.
Mimi usiniguze.
Sawa, acha tutulie daktari.
Leo nimekuambia leo ni kubaya.
Ndio nilikuwa nasema.
Lazima tujue ukweli.
Sawa na mganga wenyu.
Daktari sema yote, usitishiwe. Sema yote.
Ndio nilikuwa nakuambia, nilikuwa nasema huyu Mama Candy, hiyo tabia ambayo Candy pia anafanya kwa sasa, Mama Candy pia alikuwa anafanya kabla aoleke na hata baada ya kuoleka bado hiyo tabia amekuwa akifanya.
That nasikia. Kumbe huyu ndiye amekuwa akifunza.
So
Mama Kandi.
Mimi nilikuwa nafunza nini? Kwani mimi ni mwalimu?
Mama Kandi. Mama Candy.
Mimi ni mwalimu.
Mama Candy.
Si umesikia hii tabia kumbe yeye ndiye amefundisha mtoto. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Umeambukisha mtoto.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mama Candy. Hii vitu anafanya
Nilikwambia leo ndo tutajua ukweli.
Ukweli gani?
umeambukiza mtoto.
Si
Ukweli gani?
Umeambukiza mtoto.
mlikuwa mnadharau daktari.
Achana na mtoto wangu.
Umeambukiza mtoto.
Dad wewe kuja tu achana nao.
Achana na mtoto wangu.
Si mlikuwa mnamdharau? Sasa ndio hiyo.
So mama Kandi.
Mlisema nimewaletea guni.
Sawa, tulia.
Na najua
Mama Candy, ni ukweli?
Ukweli wa
Ulikuwa unafanya hizi vitu zenye nani anafanya ukiwa
mimi sikuwa nafanya kitu kama hizo. Hata hizo sijui ni nini.
atatuambia tu ukweli. Atatuambia tu ukweli.
Ataongea ukweli?
Atatuambia tu wakati utafika.
Sawa.
Sasa ikafika hatua alikuwa kwa umri fulani ambao pia umri ambao alikuwa amefika kuoleka bado, lakini alikuwa akawa anatafuta kazi. Sasa akaenda kwa bureau na akajikuta kwa huyu mzee. Bahati mbaya akapata mzee ako na mtoto na hakuwa na mama. Sasa akawa ni anamlindia, anamlelea mtoto. Kwa hiyo harakati wakazoeana na mzee na akakuwa mwepesi wa kukubali mzee wafanye naye mapenzi. Sasa ukafika mahali wakati akasingizia mzee kwamba mzee amempea mimba.
Eti alisingizia mzee eti amempea mimba.
Unasikia?
Naomba
Umelipwa daktari? Je, niko na swali kwa
no,
Dad unasikia?
daktari.
Amelipwa.
Niko nini?
Unasikia? Ndio maana uko na hiyo character.
Mimi nataka kudili na huyo daktari wenyu.
Vile
Ndio maana uko na hiyo roho chafu.
Roho gani?
Naomba tutulie, wacha amalize.
Roho yangu si chafu.
Wacha amalize.
Umesikia? Huh? Kumbe Candy si mtoto wako.
Wacha amalize. Naomba amalize.
Umemlipa ngapi huyu?
Unajua aje?
Si daktari amesema?
Unajua aje?
Huh?
Umemlipa ngapi?
Huyu ni
Hebu
Umemlipa ngapi?
daktari ama huyu ni goon?
Kumbe ndio maana amekuwa akibehave hivyo.
Huyu ni daktari ama ni goon?
Mama hata sasa hivi wamemlipa ngapi?
Unalipa mtu akuje kudanganya mbele ya
Hakuna kulipa
Mama
umati.
mtu, hakuna kulipa mtu.
Kande, Mama Kande, Mama Kande, Mama Kande, Mama Kande,
Unalipana akuje kunidanganyia.
Dada achana tu na yeye. Achana tu na yeye, daktari atuambie kila kitu.
Hebu naomba tutulie, tukue wapole. Sawa sawa. Naomba tukue wapole ndio tujue ni nini inaendelea, juu tukileta kelele pia daktari anaweza kasirika. Daktari.
Sasa huyu Candy si mtoto wa huyu mzee. Hiyo ndio ukweli ulipo.
Unasikia dadi?
Huo ndio ukweli.
Mama Kande.
Naomba mzee naomba.
Huyo mtoto sio wangu.
Kumbe hii tabia ulianza kitambo.
Naomba hebu naomba utulie.
Wewe ni mwanamke shetani wewe.
Tabia gani? Wewe unajua aje?
Wewe ni nyoka.
Nyoka gani? Kama ni nyoka hata wewe huyu ni
Daktari amesema nini?
Mzee
nyoka.
Kumbe ndio maana mnataka kuchukua
Daktari amesema nini?
Ha?
mali yangu.
naomba
Ndio maana mnataka kugeuza mali yangu.
Tushachukua. Mali gani uko nayo?
Hamtachukua.
Mam.
Tushachukua.
Sasa
Mam. Wacha ni
mzee alikuwa amejipanga, mzee alikuwa na mkulima, alikuwa na mang'ombe, mashamba, kuna vitu alikuwa na mazao. Sasa alikuwa anajiweza kifedha. Sasa mama naye akaona hapa ni kama nitafaulu. Nikimdanganyishia kwamba niko na mimba ya mtoto wake, hapa nimeshafaulu, hapa sibanduki.
Mami, siuti wangu.
Sasa ndo baadaye
Sasa nimeokota huyu sasa, saa anaanza kuringa ringa hivi.
Tyson akafanikiwa.
Uliokota nani ama
Nimeokota huyu.
Okay.
uliniokota mimi?
Sasa unajua mzee, lakini ni ukweli
No, hukuniokota.
Wewe uliokotwa.
venye daktari anasema.
Ni uongo. Huyu amelipwa.
Ati amelipwa.
Amelipwa na hawa.
So kitu yenye anaongea ni uongo.
Ni uongo.
Ati kumbe dad ndio maana amekuwa akinitreat hivyo vibaya.
Sawa basi.
Na kutreat aje?
Wewe
Uko unataka nikubebe hivi kama mayai? Uko unataka aje?
Hebu naomba mzee, acha tumalizane na daktari please.
Sasa baadaye Tyson Akakuwa mkubwa, akafanikiwa kwenda akapata kazi, akaenda Dubai. Sasa hapo sasa ndo mama aliona njia zimefunguka kabisa. Akatumia hiyo opportunity sasa kutaka kufilisi kijana wa mzee ambaye ni Tyson. Sasa ukiangalia mama nia yake kwa hiyo familia haikuwa ati kukuwa mke wa mzee ama kukuwa kama mzazi. Nia yake ilikuwa moja, kuja kuchukua mali ya mzee na pamoja na kijana yake.
Nasikia dad.
Sasa
Kumbe ndio wa muishi. Kumbe ndio wa muishi kwa hii boma yangu.
Mzee,
Nilikuwa nimekwambia siku ingine usiwe ninyoroshea mkono.
Utajifunza kuheshimu babangu.
Point.
Nimekuambia utajifunza kuheshimu babangu.
Usijaribu kunipoint.
Utajifunza kuheshimu babangu.
Usijaribu.
Dad, tuachane nao. Kuja tu kwanza. Tunataka daktari, tusifanye daktari ya nini?
Tuheshimu Tuheshimu daktari.
Asirike.
Daktari.
Najua, mimi nimekuja hapa kusema ukweli moja baada ya nyingine. Sasa pia mzee kuchukua maamuzi ya kuchukua huyu kama mwanamke wake haikuwa kwa kupenda kwake. Yeye ilitokana na kifo cha mke wake baada ya kufariki akijifungua Tyson. Sasa lakini sasa hapa awali walikuwa naishi na mke wake vizuri. Sasa baada ya kifo sasa ndo akajikuta amechukua maamuzi ambayo si ya busara. Sasa hiyo si kupenda kwake.
Nikikumbuka kifo ya mke wangu. Ai, nikikumbuka kifo ya mke wangu. Ai, nikikumbuka kifo ya mke wangu kuokota huyu. Ai,
Anakuja hapa na tunini.
Najua inauma sana mzee, ila tulia, maana mimi nishakuja kwa ajili yenu, nitawasaidia. Sasa pia najua wamekuwa watu wa madili kadhaa na najua huyu mama hata ukimuuliza akwambie ukweli hawezi waambia ukweli.
Utafunga mdomo hapo.
Najua kwamba Tyson amerudi kutoka Dubai hivi majuzi, sio? Lakini sasa amekuja, kuna mke ambaye alikuwa ameoana naye. Lakini sasa ule mke baada ya kuwasili, najua ile kitu inafaa wamlaki nayo haikuwa ya kufurahisha. Maana badala ya kupata maua, kupewa maua, alipewa karatasi ili ya sign. Unajua sasa mi nishapiga darubini, nishaangalia mambo ambayo yalikuwa yashafanyika. Kabla hata nifika hapa nilikuwa nishaangalia. Tyson alifanyiwa kitu mbaya sana airport.
Nilikwambia ukweli itajulikana. Nilikwambia ukweli itajulikana.
Sawa.
Kuja kutuambia Ukweli gani?
Nilikwambia ukweli itajulikana. Na venye ulikuwa
Hakuna mtu amelipwa, hakuna kitu daktari.
Mimi niko hapa kwa ajili yenu.
Mama usi baba yangu.
Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya haki.
Mama usi baba yangu.
Eti tunaweza kaa na mtu mzee kama huyu?
Sasa hii
Unaweza pata mimba ya mtu mzee kama huyu.
Mbona hukumwambia?
Mama Kande, Mama Candy, Mama Candy. Wakati nilikuokota si kwa
Uliokota nani? Point of correction, mimi kuniokota.
Mimi
Ah, sawa, mzee, naomba tu acha tutulie.
Hujaniokota mimi.
Sawa sawa. Tutulie tu.
Nilikuja kusaidia.
Sasa ule mwanamke ambaye Tyson alikuwa ameacha nyumbani kama mke wake. Nakumbuka nikiangalia kipiga darubini yangu, Tyson aliondoka huyo mwanamke akiwa na mimba ya mwezi moja ama mbili, mwezi moja na nusu mbili hivi akiondoka. Sasa ule mwanamke wakawa na si ati hata hiyo mimba kupata ilikuwa kupenda kwake. Ni venye alikuwa tu anataka mimba kwa sababu kulikuwa na hiyo itakuwa kama njia wao wapate pesa. Sasa ndo maana hata ile siku walikuwa wanataka wa divorce, maana alikuwa ashapata chake. Sasa baada ya yeye kuona kwamba hii mambo imekuwa serious, kwa hii kile kikao simu mmekaa kwa vikao tofauti tofauti, akaona ni kwamba mambo imechemka. Akaenda nyumbani, kwenda nyumbani alipata kumbe hakuna kitu kiko kwa jina lake. Hata
Oh, huyu Shiro.
Na Na vitu zangu mtanirudishia.
huyo Shiko.
Sawa, tutulie.
Mali yangu mtanirudishia.
Acha tutulie.
Utogoja sana.
Acha tutulie.
Utogoja sana.
So Shiko alifika nyumbani akaona hakuna chenye ako nayo
Huyu alifika nyumbani akapata hakuna kitu ambacho kiko kwa jina lake. Hata ndo maana mimi singe hata si unajua angekuja kwa hii kikao, lakini hata ana maana. Maana hakuna kitu yote iko kwa jina lake. Unajua mimi naandama wale watu wako na kitu ambacho si chake. Mtu yeyote mwenye ako amehusika, hata kama alihusika lakini si yako nayo.
Ama ni yako nayo lazima ndio mwenye atakuja, lakini sasa Shiko hata ana umuhimu wote kwa sasa. Ndio maana hata yuko hapa. Najua watu wengi mlikuwa mnamtarajia kuja hapa. Mimi nilikuwa nishafanya shughuli maana nilikuwa najua tu utanitafuta. Ndio maana nimekuja. Unajua kwanza kabisa lazima tujue ukweli. Mambo yalianza aje, ikafika wapi. Na kama mtoto wangu hapa Tyson, umesema amenitafuta sana kwa sababu anataka mtoto. Maana kisa baada ya kusafiri kuja Kenya hakupata mtoto, hakuona mtoto. Sasa ule mtu ambaye anaweza tuambia ukweli mtoto wako wapi ni mama hapa.
Oh, mama ya Tyson.
Huyu mama mlezi.
Tuambia mali mtoto wako.
So mam, unajua umesikia venye daktari amesema na nimesikia hata mkinongelezeana hapo mkisema anasema ukweli. Ni ukweli Kandi? Daktari anasema ukweli?
Anasema ukweli. Juu vitu mingi hata mam ni anafaa ahusike hapa. Juu ni aliniambia
Kandi, mimi nilikwambia nini?
Mam, si uliniambia tuendelee tu kudanganya Tyson ndio aendelee kutuma pesa ya mtoto.
Mimi nikakwambia mimi.
Hebu tulia, tulia sawa mam.
Mam, ulishatokea.
Kandi, subiri kwanza. Tunataka hii mambo yote mama ndo anapaswa kuweka wazi. Usiguze chochote. Mimi hata mimi mwenyewe sitaki kuongea na ngoja mama mwenyewe aongee.
Mama ongea.
Mi nasema nini? Mi nishawaambia kenye najua. Mimi mtoto nilimchukua nikampelekea shosho yake. Sasa mnataka kujua ukweli gani mwingine?
Hakuna mengine, hakuna mambo mengine
So
Mambo gani?
ficha ambayo
Ulichukua mtoto ukapelekea?
Nikapeleka kwa shosho yake.
Uko na uhakika?
Shosho yake gani?
Shosho yake. Kuna shosho wangapi?
Kandi. Mama yako umejua ukweli yake? Unaweza nieleza tu daktari mzuri. Eleza tu daktari mzuri. Mama yako huyu nakupenda sana. Eleza daktari.
Dad, chenye iko hapa dad. Wewe tulia. Unaona dad, mi huu daktari mimi kusema aitwe. Nilijua huu daktari kazi yenye amefanya ni kazi safi sana. Na mimi namwaminia. Si walianza kumdharau akicheka. Mtajua hujui sasa.
Uishi na wao, umkungana na wao. Uende uishi na wao.
Daktari akapa kutusaidia.
Enda sasa enda uishi na wao huko.
Tulia. Mama Kandi, sasa tena unataka kuruka Kandi. Na venye ulikuwa unasema
Yenda na poisoniwa na hawa. Yenda na poisoniwa na hawa.
Sasa wanampoison aje?
Sasa wanamwambia aseme ukweli, yeye anajua nini?
Sawa, Sawa, si useme basi ukweli.
anajua nini? Ukweli gani?
Daktari. Acha tunyamaze.
Unajua Mama Kandi, ukweli mweka mtu huru. Na kama ungesema ukweli, kuna maneno au tutafikishana hapo. Maana mimi huomba mtu tu anasema ukweli na mimi sitaki kuonyesha sura yangu. Maana ulisema unataka kujua sura yangu halali. Sasa ikifika point kwamba hutaki kusema ukweli, hapo sasa ndo nitakuonyesha sura yangu.
Mimi nishasema ukweli daktari. Mnataka niseme ukweli gani mwingine?
Unajua saa hii tuko na haja sana na mtoto. Hiyo ndio kitu yenye tuko
Nishasema ukweli, mtoto kwa shosho yake. Mnataka niseme ukweli gani?
Tuambie mahali mtoto wako. Ndio nakwambia tuambie mahali mtoto wako.
Okay, daktari, ni ukweli mtoto wako ushago?
Hiyo mambo ambayo anasema yote ni ya uongo. Ndio maana nimemwambia aseme ukweli kabla mimi nifanye kazi yangu.
Kandi, ni ukweli venye mama anasema mtoto wako ushago?
Mama jibu hiyo, mimi sina jibu.
Madhe, tuambie mtoto ako wapi?
Nishawaambia.
Daktari ako hapa. Unajua wewe unadharau daktari. Na unajua vitu zenye amekuambia ni ukweli, hutaki tu kukubali, lakini ndani ya roho yako najua.
Daktari, hii maneno unielezee tu mzuri. Naona mama Kande ananiambia dadi, hii kitu iko hivi. Mama yake amekataa. Kande, nielezee mzuri.
Unataka kuelezea nini?
Acha daktari.
Daktari, fanya tu kazi yako daktari.
Sasa unaona Mama Kandi na Shiko wakiwa wote watatu ni watu ambao wamekuwa na siri mingi sana. Hata sasa hata ndio maana Shiko akiwa na mimba nani Tyson akipiga simu kuna uwezekano hawakuwa anataka anapendelea sana video call. Maana kuna ni siri ambayo wameiweka.
Hawataki ijulikane kwamba wako na mtoto, mtoto ako mahali, lakini sasa yote ni uongo. Ndio maana nimetaka mama mwenyewe, najua ni mtu mzima. Ukiwa na mtoto rika kama hii, wewe ni mtu mzima. Na ni vyema sana ukiongea tu ukweli. Maana sisi wote ni watu wazima, hakuna mtoto hapa. Ni vizuri uongee tu ukweli. Unajua ukisema ukweli, hii kikao, hii mkutano inaisha kwa dakika 2 tu. Lakini sasa iwapo hutaki kusema ukweli, hii kikao itaisha na itaisha vibaya. Na mwenyewe
Mimi nishasema ukweli wangu wote. Mnataka niseme aje tena? Mnataka niname hapa niwapige magoti ndio mjue ninasema ukweli?
Unajua unasaidiwa na usaidiki.
Nasaidiwa na nani?
Sema ukweli.
Nishasema ukweli.
Sema ukweli.
Tyson, nishakwambia ukweli.
Sababu daktari ameshasema vitu zenye hata wewe ndani ya roho yako unajua ni ukweli.
Nishakwambia ukweli
So
Ni sawa.
Tyson.
Daktari, naomba uchukue hatua yenye itaweza mfanya aseme ukweli.
Sasa
Unajua sasa kubembeleza pia si mtu.
Hatua gani?
Sasa kijanangu Jay, ni wewe unajua uzoefu wa kazi yangu. Na wewe tumefanya na wewe kazi kwa muda mrefu. Hata nimeacha kazi zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kijanangu Tyson. Lakini sasa mtu nimempea nafasi ajiongelele. Lakini naona ni kama anataka tusukumane mpaka tufikishane huko ukuta. Sasa Tyson, mimi nitakupa command. Huyu mtu apate adabu angalau atuambie ukweli.
Kweli kweli daktari.
Unajua kuna watu wengi ambao wanahitaji msaada wangu. Mimi sijakuja hapa kufanya mzaha. Na mimi napenda mtu ambaye tunaelewana mara moja, anafanya venye mimi nataka, vile nimekueleza. Sasa ni wakati wako, mimi nitakupa tu command. Huyu mtu apate adabu. Angalau ndo atatuambia ukweli, maana tukiendelea hivi hata siku mzima hata tuambie ukweli.
Kabisa daktari.
Sasa ulikuwa unataka apate adabu gani angalau atuambie mtoto ako wapi?
Mimi adabu yenye nataka apate, ajikune na aweze kusema kila kitu, asisahau hata kitu moja, aseme kila kitu.
Ati nijikune. Ati nijikune.
Nataka aseme kila kitu tujue ukweli. Dunia yangu ilikuwa ni kujua ukweli.
Kwani niko na upele?
Mzee,
Wamenitesa sana.
ungependa apate adabu gani angalau atuambie ukweli, huyu mtoto kama ni wako halali? Nataka yote aseme yote, aseme kama Kandi ni mtoto
Unataka apate adabu gani?
Na
Ase.
wako, pia kama
daktari, kila ambayo utafanya huyu mtu hata akuwe mwenda simu.
Kwenda wazimu.
Sasa watu watajua, watajulia hapo, kwa maana hakuwa mwenda simu, na hakuwa mwenda simu itajulikana.
Ati nikuwe mwendazimu?
So unataka akuwe mwenda wazimu? Wa?
Between mimi na wewe naye hafai kuwa mwendazimu.
Sasa
Sawa, tulia mama.
mzee, mimi nitafuata yenye Tyson amesema, angalau ndo atuambie hiyo maneno.
Aseme ukweli yote.
Aseme ukweli. Unajua tukimfanya akuwe wazimu hataongea saa hii. Sasa ni vizuri tumfanye akuwe tu ajikune mpaka atuambie ukweli. Sasa Tyson, nitakupea command. Nishakupea command, utamguza tu mwenyewe atajikuna mpaka atuambie ukweli.
Kabisa daktari.
Wacha nimuulize for the last time, ndio unajua isikuwe ni kama tunafanya isiwe na ma'am, before anything happen kwako, utakubali kusema ukweli?
Asante. Kupewa nafasi.
Nini yapen kwangu? Hizi vitu zote ni drama.
Ni drama.
Hizi vitu zote ni drama zenye wanafanya hapa. Hizi vitu zao.
Ni sawa. Daktari, mimi wacha sasa juu mimi amesema ni drama, wacha tungoje tuone hiyo drama basi.
Tyson, mimi nishakupea command, wewe utamguza tu.
Unajaribu kuja
Nataka
Kuja hapa.
kunifanyia nini?
Guy.
Nilimwambia aseme ukweli na alikataa.
Wewe ulikuwa unatoroka kwenda wapi?
Kandi, ulikuwa unadharau daktari? Angalia. Angalia.
Alikuwa nadhani mtani.
Sasa ndio wewe nani huyu?
Angalia.
Daktari, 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 wacha niseme ukweli.
Mlikuwa mnadharau daktari, angalia. Sema ukweli. Nilikwambia
Wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli.
Si ulikuwa unasema ni drama.
Kandi, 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 Kandi.
Wacha endelee, wacha endelee. Endelee, jikune kabisa.
Wacha niseme ukweli.
Mwambie aseme ukweli.
Wacha niseme ukweli.
Sasa yuko ready?
Endelea kujikuna.
Aendelee kujikuna. Aendelee.
Hao watu wamenihangaisha ya kutosha. Wamenihangaisha ya kutosha.
Ama niongeze kidogo.
Eh? Wamenihangaisha ya kutosha.
Huyu ni Mama Candy.
Endelea kujikuna mpaka
Huyu ni Mama Candy.
Lazima nipate haki.
Ni yeye tu.
Nataka kujua ukweli mtoto wangu ako wapi.
Huyu ni Mama Candy.
Unajua pia wewe utaguzwa ujikune.
Wacha yeye pia jikune hapo. Yeye ndio mama yake walikuwa nini wamepanga na mama yake kuniadhibu hapo.
Utasema ukweli? Utasema ukweli? Utasema ukweli?
Ndio, nitasema ukweli.
Utasema ukweli?
Nitasema.
Okay, Kandi ni mtoto wa nani?
Kinywa.
Acha tu aseme ukweli.
Dad, wewe kaa tu hapa, kaa tu hapa.
Eti unasema
Dawa inafanya kazi, atasema kila kitu.
Steven Kinywa.
Steven Kinywa.
Ndio.
Alafu
Jikune zaidi.
ajikune kune kidogo.
Jikune kune, unajua hata akisema ukweli, unajua ile kiburi alikuwa ananionyesha, lazima apate adabu vizuri kwanza, ndio angalau atakuwa amepata funzo.
Hao watu wamenitumia ya kutosha, na alikuwa na kiburi, anasema nimemletea guni.
Mpaka ametoa.
Sasa Kandi, unaona kazi ya daktari? Unaona kazi ya daktari?
Huyu ndio Mama Candy. Huyu ndio Mama Candy.
Huyu ndio mchawi.
Jikune kichwa.
Guy, ajikune kichwa.
Huyu ni shetani huyu.
Guy, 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 guy.
Hiyo kichwa ndio imejaa.
Okay. Una feel aje sasa? Yeah. We, si mwambie mama aseme ukweli.
Mam, sema tu ukweli. Mam, si uambie kila kitu. Mam, waambie kitu itoke.
Lazima waseme ukweli hapa.
Mam.
Wamenitumia kutosha hapa.
Okay, mtoto ako wapi?
Mam, waambie.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Mtoto mgani?
Mtoto
Mtoto wangu.
Mam,
wa Tyson.
Kujikuna, ongea kujikuna.
waambie.
Naweza kuambia ukweli. Naweza sema ukweli.
Ongea kujikuna.
Hebu sema ukweli, sema ukweli.
Naweza sema ukweli. Daktari, naweza sema ukweli.
Ongea kujikuna.
Kila kitu umesema ni ukweli. Kila kitu umesema lakini ni ukweli daktari.
Ni mtoto ako wapi?
Mtoto Shiko aliabort.
Okay.
Aliabort.
Aliabort.
Mtoto aliabort.
Nani alimwambia abort?
Mtoto wangu.
Yeah.
Mtoto wangu.
Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Okay, ilikuwa aje mpaka akaabort?
Mtoto wangu.
Ilikuwa aje?
Aliabort. Ilikuwa tumtumie hiyo mimba kupata pesa za Tyson. Ndio. Nikamuadvise aende atoe hiyo mimba.
Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu itamharibia starehe mingi sana, na si hakuwa na Tyson peke yake, alikuwa na watu wengine.
Alikuwa na watu wengine. Na mpaka msichana wako, sasa ulikuwa unajua.
Sasa mbona ile wakati alikuwa anapigiwa simu video call yako anapenda ama akipokea?
Mbona hakuwa anapenda video call?
Ndo maana mnanizungusha.
Kwa sababu hakuwa na mimba, hakuwa na kila kitu, alikuwa ishatoa.
Alikuwa ashatoa.
Mama Kande,
Alikuwa ashatoa.
Ndio.
Mama Candy. Hii maneno yote umeambukiza hata mtoto.
Sijamwambukiza, ilikuwa tu kuwachezea ndo tupate mali na pesa.
So mtoto aliabort.
Si kuna wakati ulimpigia simu ukampata ukamuona ni kama ako na mimba, so inamaanisha kuna kitu alikuwa ameweka kwa nguo.
Kuna kitu yenye alikuwa ameweka kwa nguo.
Inamaanisha kuna balloon walikuwa wameweka kwa nguo kuonyesha tu kwamba ako na mimba, lakini hakuwa na mimba.
Tyson. Tyson.
So unajua hii maneno nilikuwa nataka mwenyewe aongee.
Nyinyi ni mashetani.
Sikuwa nataka mimi mwenyewe niongee, maana huyu mama ndiye alikuwa anajua hiyo mpango yote.
Mmenihangaisha, mmenihangaisha.
Nishasema ukweli.
So mtoto hayuko.
Mtoto hayuko kabisa.
Maneno ya ushago ilitoka wapi?
Hiyo ilikuwa tu njia tu ya kupotosha tu huyu asiulize mambo na mtoto.
Kwani we mbona ulifanyia brother yako hivyo?
Si brother yangu.
Kandi wewe na mamako nyinyi ni mashetani. Na lazima mtalipia.
Wa daktari.
Mtalipia.
Sasa unajua wewe ndio unafaa kutupea mwelekeo.
Daktari, naomba msamaha haki.
Unajua nataka aendelee kidogo. Mi sipendi watu wananifikisha mahali kama unajua ukweli mweka mtu huru, na nilikuwa nishasema na sipendi mtu ambaye najirudishia najirudia.
Aki, muongeleshe, muongeleshe, muongeleshe,
Ameshaongea kila kitu.
Sasa wacha aendelee angalau kwa dakika moja.
muongeleshe.
Mimi unajua singependa ajikune the whole day.
Mrudishe tu venye alikuwa, mrudishe tu venye alikuwa. Tumesema kila kitu.
Mmesema kila kitu. So mlikuwa mnataka kumtumia.
Sasa walikuwa nataka kumtumia kama kiteka uchumi, sio?
Aki muongeleshe.
Wow.
Nasikia uchungu, muongeleshe.
Sasa baada ya hapa mi nitaleta kuna mtu ambaye nitaleta pia waambie maneno yake.
Hapana, usimlete.
Maana
Silete nani? Unajua ni nani analeta?
Usimlete. Sijui.
Unajua ni nani? Mbona unasema asimlete? So ameshajua ni
ashajua mtu ambaye nitamleta.
Mama Kande.
Maana unajua ni mtu ambaye wamekuwa kwa deal na watu tofauti tofauti.
Mama Kande. Mama Kande. Daktari vile amesema ni ukweli.
Ni ukweli.
Yeah?
Ni kweli. Ni ukweli.
Alisema Kandi si mtoto wa babangu.
Si so Kandi si mtoto wa
Si mtoto wake.
Atuambie ukweli.
Si ni ukweli alisema anaitwa nani?
Si mtoto wake.
Alisema anaitwa baba yake anaitwa Stephen Kinywa.
Steven Kinywa.
That's my.
Yaani nimekaa tu na mtoto ambao sio wangu.
Na umefichwa.
Sasa unajua wewe una makosa, wewe una makosa.
Na umefichwa. Ha? Na mimi ananiambia we Mama Kandi, vitu zangu mtanirudishia.
Mama Kande.
Daktari.
Daktari nisaidie vitu zangu zirudi.
Sasa tulikuwa tunataka kujua kwanza mambo ya mtoto ndo tuanze kuangalia mambo mengine, ila kwa sasa jua, kwa vile ashatuambia ukweli, unaweza mguza aache kujikuna.
Simumrudishe kwanza venye alikuwa.
Nimguze.
Mguze tu ache kujikuna.
Utamguza tu. Kiburi kimeshuka.
Na mpaka amesweat.
Kiburi kimeshuka, sio? Sasa nilikuwa nimesema kwamba tulikuwa lazima tujue mambo ambayo kuhusiana na mtoto kwanza, ndio tukuje tuangalie mambo ya mali yako. Sasa si nilikuwa nimekwambia Shiko Shiko alifika nyumbani akapata kumbe hakuna kitu ambacho kiko kwa jina lake, ndio maana ataja kuja. Sasa nilikuwa nataka nilete mtu ambaye atatuambia ukweli, mwenye anahusika, mtu ambaye alikuwa mastermind. Maana pesa zilikuwa zinakuja lakini sasa vitu zote ziko kwa majina yake, ambaye ni Mama Shiko. Sasa huyo ndo natarajia kuje, angalau aseme yeye anajua story gani kuhusiana na uhusiano wa Shiko na Tyson, mahusiano yao, na atuambie mali hiyo mali alipata kwa njia gani.
Mama Candy, unaona kusema ukweli inasaidia? Si ulikuwa unadharau daktari?
Sikuwa najua itafikia hapo.
Huko unajua itafikia hapo? Utasema uongo tena?
Hapana.
Sasa rudia chenye ulisema. Mtoto Candy ni mtoto wa nani?
Candy.
Sema ukweli wewe.
Wacha, Wacha tu aseme.
Sema ukweli wewe.
Wacha tu aseme. Unakumbuka chenye ulisema? Ni mtoto wa nani? Sawa tu daktari. Wacha tungoje.
Unajua sasa ile kitu amepitia kwa sasa hawezi ongea. Hawezi ongea sana, lakini sasa wacha tumpe muda. Lakini sasa uzuri ni kwamba ashawaambia mtoto si wa mzee. Ni wa mtu ambaye anaitwa Steven Kinyua.
Sawa sawa.
Wacha tu mimi nasubiri, wacha nifanye kazi yangu. Nilete Mama Shiko hapa kwenye hichi kikao.
Ni sawa sawa.
Asante.